Tena kumpongeza sana mkuu wa mkoa wa Pwani Mheshimiwa Abubakar Kunenge, amekuwa akifanya kazi kubwa sana kwenye sekta ya ardhi. Lakini leo tuko hapa Bagamoyo, nimpongeze tena kidhati Mheshimiwa Halima Okashi, ameweka ardhi kuwa kipaumbele kikubwa. Kwa nini? Mkoa wa Pwani ndio unapumulia Dar es Salaam. Sababu Dar es Salaam imekwisha kujaa. Kwa migogoro ya ardhi unayoiona, kwa sababu mkoa wa Pwani unapumulia Dar es Salaam. Na mimi nimetumia wiki nzima kwenye mkoa wa Pwani kwa ajili ya kufanya maandalizi ya kuendelea kupokea wakazi wengi wanaokuja kutoka Dar es Salaam na kupunguza migogoro. Uvunjaji uko hatua nyingi. Wako watu kwa makusudi wanavamia maeneo ya watu wengine, na wale wenye haki zao wanaenda kwenye vyombo vya sheria wanapata haki. Wakipata haki lazima waondoshe yale maimarisho. Kuna sisi kwa moyo mzito kabisa tunakosa la kusema, lakini lazima haki ya mtu aliyokanyaga mwingine aweze kuondoka, iweze kupatikana. Lakini kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwenye mambo yote yanayohusu watu wengi tunapunguza taharuki. Ndio maana uliona Mapinga wiki mbili zilizopita nikisema kwanza uvunjaji usimame, tutafute njia bora zaidi ya kuweza kufikia malengo yale yale bila kuathiri maisha ya watu. Mwisho ambalo nimpongeze mkuu wa wilaya Bagamoyo alikuwa akilifanya sana na mkuu wa mkoa wa Pwani ni kuweka watu kwenye meza ya suluhu, kwamba mtu anaposhinda kesi alikuwa na shamba la ekari 10, wakati anashinda kuna nyumba 100. Sisi Wizara ya Ardhi ushauri wetu mkubwa, ingawa ni mali ya mtu, ni kukaa kwenye meza ya suluhu, kwa sababu nia yake yeye ni ile thamani ya eneo lake ambayo akiipata kwa fidia ya kupewa na wananchi wale wenye nyumba 100, anaweza kwenda sehemu nyingine akatafuta shamba lingine akaendelea na shughuli zake za kilimo, kuliko kusema ataondosha nyumba zote hizi 110 ambazo thamani yake ni kubwa mara 100 ya thamani ya ile ardhi. Kwa mimi naamini kliniki hizi zitazaa matunda kwa kiasi chake, lakini na sisi tunaendelea kufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha maeneo haya yote ya mkoa wa Pwani na maeneo yote ya taifa letu la Tanzania migogoro ya ardhi inapungua.